Unanisikia sasa? I don't understand why nilikuwa na hang. Sijui mbona nilikuwa na hang. Mnanisikia? Sijui kwa nini. Hebu ambieni Don nimerudi hapa. Don who used to be kwa Queen Cindy. Don alikuwa kwa live ya Cindy 24/7 akitafuta viewers na followers. Saa hii anakuja kuruka ati Cindy is a bad girl. Sijui takataka. Yeye ndiye alikuwa anapanda kwa kina Don, kwa kina King Master the whole day. Alikuwa wapi? Why is he now putting a blame? Hata ni kitu kifanyika, heri hata ni Don ndio mtu alikuwa anashinda kwa King Master family. Alikuwa anashinda kwa Master usiku wa manane, nalala naamka napata kwa live. Nalala naamka napata kuna Cindy live na King Master. Sasa ana change tune aje? What is he saying? Pretty man, how are you, mama? Hebu nitumie mani mbili. Mimi ni mtu, mimi nikiwa na Cindy akifanya makosa mimi nasemanga. That is why they block me and block me. Kila mtu ananiblock na ananiblock. Sasa hii Kawira ameniblock, nimemwambia nini? Alikulia kwa sahani yenye ilimlisha. Si ameniblock. Nikimwambia ati Pretty Woman alimsaidia na akakuja kutusi Pretty Woman. Mtu afanyangi hivyo. Sasa ameniblock akashuka. Kama hajani block.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mimi napenda chai. Mimi napenda chai bana. Mkitulia. Lazima we. Mimi napenda natulia bana. Mbona wewe unanipigia simu sana? Hebu kidogo 1 minute. Good afternoon head boy, good afternoon too. Kuna wivu. Hivi niletee hizo nimetoa hapo juu, niletee hapo. Niletee tu zote, nitachagua.
Kuna mkaka kuma jana ulipia. Hakuna mkaka kuma ulipia.
Haikuenda? Hauko serious?
Haiko mkaka.
Leta hapa. Asi nataka ku nini? Ku host broke mwingine na mtulie sawa, msiende kuchoma. Ndio huyo anakuja. Hizi si za jana, nipe hizi za jana zingine.
Baba Hawi.
Yes.
Baba, wachane Baba Hawi.
I'm fine. Hizo ndio hivi.
Idhi nade?
Ndio endo ni hivi.
Ati?
Ah, hadi maber sema. Zilete tu zote. Kwaje?
Niko poa bana. Wewe sasa hujatuma, ituma ile kitu kwanza. Alafu kabla hata utatuma tu, alafu nikuulize.
Ah, bana watu ni Niulize.
Hata before. Ati Milly Wadoka medai.
Ai. Sema Don.
Ati Milly Wadoka medai.
Ah, sina habari. Maybe familia haijasema, familia ikisema ndio utajua.
Oh, hata ya by the way, hata mimi hivyo ndo nimeambia watu maze. Alafu Collo, ni ukweli ati wewe ndio broker wa Cindy wa machali. Una brokia Cindy machali.
Mimi ndio Collins Omondi, mimi ni broker.
Ati Cindy wanga na kulipa.
Eh.
Huh? Na Joe alikulana na Cindy ile siku kweli?
Mimi ndio niliwatandikia kitanda, nikawa massage wakaamusha wakabisa.
Hey, but Collo, on a serious note, Cindy is your friend, eh?
I think what Cindy needs is just a proper guidance. E, na nyinyi watu nyumbu mja nyinyi mko
Wewe, you used to Magei bwana wewe. Why are you shouting like that?
nyinyi na kama nyinyi mko close na Cindy, muguide huyo dada yenyu mazee.
You used to up kwa live yake kwa guest. You used to speak kwa live wewe, Peter Kioi na Berry Black na Raf Muli. Why did you subject the advice to her?
But us we are not close. When tuko close?
No, wewe, I think in time King Master alikuwa huko. Every night ulikuwanga kwa guest. Every night ulikuwanga kwa guest. Mbona hakumpatia hizo advice? You are sending me to advise her.
Wewe tulikonga kwa guest but we are not close to her the way you are close to her. So ndo mwandani.
I don't advise people I am close to.
Oh. Sasa tuache tukiumane.
Hakuna pahali kinaumana. She's an old man. King Master is an old man. Let them apply their senses and reasoning capability.
But don't you think the innocent child is might probably get affected mentally or psychologically?
How will that child be affected? How?
Like let's say for instance, mtoto ameenda shule na maybe watoto wengine wanajua Cindy ni mama ya huyu, alafu wanakuja wanasema, oh, sijui tuliona mama yako anafanya sijui nini nini. So akisikia story kama hizi shule, then he comes home like
We have children of waganga and witch doctors. Sijawahi sikia wakiwa depressed, baba yao alikuwa mganga, baba yao alikuwa anaroga watu.
No, but hao waganga wajulikani, hawako kwa kamera.
We have children whose fathers are in prison. Sijawahi sikia ati "Oh, baba yako alishikwa sasa uko depressed." So those are just naysayers. Yeah.
Hi the Don.
Mambo Kawira,
Ukoaje?
niko fiti mama.
Long time.
No, niko sad, nini mbaya? Salamia Kolo hapa juu.
Where is Kolo? I can't see him.
We acha.
Kolo?
Hi Kawira. Me, no, me I can see you. How are you?
Me, I can't see him. I swear. Guys, comment nini?
Ah,
Can you see Collins?
Hey, Kawira, mambo umepotea wapi?
Can you see him, guys? Can you see him? I can't see him.
You can't see me.
No, I swear I can't see. How I see? How are you, AC?
Talk to the person you can see then.
I can't see you.
Talk to the person you can see.
The Don, how are you, big boy?
sukuje twende kwa Kanyari tukuleko sadaka ya jana.
Nitumie 2K. Nani? Nataka makaa. Nitumie 2K ninunue makaa. Ama dhao.
Eh. Aya, sawa, wacha ningoje nilipwe pesa ingine hapa nitakutumia.
Nipe 2K. Hiking. Tupa hiyo opo. Nani ananiambia anasema hopo? Nani anatumia hopo? Brishavan. Wewe mwenyewe huwezi nunua hata makaa ya dhao mbili, unasema nitupe hopo. Mi natumia hopo, labda uambie mwenye anaitwa Collins. Ukoaje lakini baby boy?
Atumwa. Mi niko poa, kung'ang'ana ng'ang'ana tu na maisha. Watu wako wanaendelea aje by the way?
Collins hajai acha umama. Collins hajai acha umama ya mushene mingi.
Huko kwani wanga kona umama?
Eh, wakiwa na kina mali safi.
Nikita mambo.
I don't know.
Hawa watu watakucharaza Kawira.
Mishene mingi.
Unaona Collins ana digest.
Atanichamba sahi ana load, ana load, ana load.
Ana digest.
Ana load, ana load. Ana load. Nani? Eko wa makaa ukifika uniambie. Eko ukifika hapo uniambie. Ukishamaliza uniambie. You tell me to help you.
Wakishikana wawili na mali safi utapata mahali pa kujificha.
Guy, imagine mi sishtukangi na hawa unless kama mtu hayuko TikTok mwenye hajawazoea hawa.
Arabian King, koma. Mwenye hajazoea hawa ni yeye anaweza bisha na wao. Anaweza shekiwa.
Ule mtoto wako anaendelea aje by the way? Ulimpeleka hosi?
No, bado ako sawa, but we are planning to nini? The surgery, but not now.
Oh,
Yeah.
okay.
Ni ukweli Mary amepass. Guys, I don't know about it.
Let us wait from the family to confirm.
I am Peter. My number is on bio.
So Kawira, nikipata do ingine hapa nitakutumia. Nitakutumia thao nikipata do ingine hapa hiyo.
Ni sawa, uko aje lakini long time.
Alafu ubaie watoto makaa. Niko fiti maze. We need to hook up maze.
Kwani Collins amenyamaza kama mtu aongeangi?
Ana digest maneno ya kusema, atatoa maneno moja.
Ah, kwani ameanza kuniona? Si hakuwa ananiona.
Namuona before. Even see.
Kwani tena unaniona?
Ndio umemwona sasa hii.
Okay, my love, I'm waiting. Okay. Don't worry.
Sasa.
How is Pretty Woman Collins?
Ai, pretty woman.
Unaniona?
Hmm?
Nikita nitakupandisha after hii cause tuna co-host. Siwezi kupandisha sasa Nikita.
Okay, ask me that question again.
How is Pretty Woman?
Wewe ulikunya kwa sahani ilikulisha. Siulizi mtu.
Sasa mimi nikakunia, so ni because alinisaidia nikae live nikimbeg.
Ulikunya Pretuma ndio alikuweka kwa hiyo nyumba.
Excuse me.
Okay? Unajua siku No, ulikunya no, okay, one word from you.
You help it go. You don't have, you want people mi usiniletee mushene.
Let us not argue. Let us not argue.
Excuse me. Ah. Eh.
Let us not argue. You either drop or you listen.
Nyinyi mlikuwa mnamtaka mshamchukua. That's okay.
No, mimi nakwambia ni ulikunia kwa sahani ilikulisha na I'm done.
Me I'm fine. I'm doing okay.
Nimenyamaza.
Nini nyinyi hiyo nini hawa watu wa hawa hii nini kabla ya kina Collins wanaitangwa aji Wajaluo. Nyinyi ndio mlikuwa mnamtaka mkamchukua. Ah. Mlimchukua vile mlikuwa mnataka. Me, I'm doing okay.
Mimi nishakwambia
Yeah, she supported me and I'm praying for her and I want God to bless her more. Yeah. You wanted that and you winner. Me, I don't have a problem. Yeah. Wajaluo, I mean, kina Nyakwar, kina Collins, kina Sidi, sijui kina nani. Bullshit.
I'm trying to unatuita bullshit. I'm trying to respect her.
Yeah, because nyinyi Wajaluo mkiona gifta kwa mtu mnatakanga tu kumchukua. Mnatakanga kumchukua. So you wanted her and she came there. Na pia yeye unajua anataka hiyo nini sana dramas.
Then stop asking about her. Then stop asking me about her. Why are you asking me about her?
Ni kukupima akili. Inaitanga kukupima ujinga.
Sasa kati yangu na wewe ni nani kuna akili? Nani anapima mwingine akili?
Mimi na wewe. I'm very Collins, you think in this TikTok you are very smart.
You are one of the dumbest young ladies I know.
I'm 100 smarter than you, Collins.
You are one of no, wacha tu ni yes, si niongee ama nisiongee kumese. Mjua I wanted to respect her.
Ongea. That's why I'm telling you, I'm 100 smarter than you.
I was to respect her for no reason. I am giving her some respect.
I'm 100 smarter than you.
That is why I'm keeping quiet. Okay? I am giving her some respect.
And you know what? I can't see you. Wacha nika mute. I can't see him. The Don, I don't see people who have wako na mdomo mingi kama wanawake.
For some respect, I'm giving her some cheap respect because I don't want to.
I don't siwaoni, simuoni, I mean. Mi sipendi watu wako na midomo mingi kama wanawake.
I'm giving her some respect.
Kiburi, mambo mingi.
Hii ni takataka kwenda wapi?
Eh.
Kitu inadinywa na pasta inadinywa.
I don't, that's why I blocked him long, long time away.
Hii takataka gani sasa?
I blocked him long, long, long. Mi sipendi maneno mingi.
Fanya aje? Fanya aje kwa wira? Wacha ninyamaze vile nimenyamaza.
Watu wako na madramas. You just want drama, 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 drama.
Wacha ninyamaze vile nimenyamaza. Wewe class huwezi kuwa class. Guys,
Eish.
wacha nionyeshe kitu. No, I am keeping quiet because I don't want to address this one.
Sawa sawa.
He's not worth it, man. Don't.
Bye bye. See you.
Tukisha hii takataka. And why is this one calling me? Nimeweka flight mode kwanza. Tulia.
Werigi Wechego. Sasa but then alikuwa hata now that ametaja hiyo jina, hata nisiguze, there's something I wanted to ask you but wacha niachane nayo cause hata imepita. Kwani what's going on between you and Kawira? Mliguarana mahali ama
Hebu niweke flight mode for the time being.
Kola amehang ama?
Ai.
Bwana, nilikuwa naweka flight mode.
Unaweza ka flight mode kwa simu, unaweza ka flight mode kwa simu na at the same time ukuwe live. Is it possible? Eh, ni mbana COLLO. If you have wifi. Oh, if you have wifi. Sasa mimi sina wifi. Oh, kama uko na wifi ya anda. Oh, okay. Yeah. I know. Okay. Watu wanasema kama uko na wifi you can. Guys, follow me. If you haven't followed me, follow. Mimi
Mnanisikia sasa? Hmm? Mnanisikia? Nilikuwa naweka flight mode juu takataka zanipigia mingi mai. Mnanisikia? Hebu leteni huyu don hapa.
Si tulikuwa bado hiyo topic ya Cindy.
Oh, nauliza ulikuwa unauliza swali gani? COLLO Kawira me. Hold on guys. One, Kawira is one of those TikTokers who thought they were important. Kawira disrespected Pretty Man so bad, okay? Pretty Man ndio alitoa Kawira kwa matope. Kama akina Peter Kioi wanampigisha maraundi Nairobi. Amtoa akamfanyia budget yenye nyumba yote, everything in that house. Yenye nyumba yote, everything in that house. Yenye imefundisha. That is very very important. And it will take her 100 years to realize the mistake. Sawa sawa, you don't burn bridges at any given point. Because what has Kanyari done to Kawira? Visible thing.
No, amemfungulia foundation.
Bana ne, oya, ebu angalia jina hiyo foundation imeko registered under when, so unajifanyanga mjanja na huna akili. Enda Google the name of that children home, uone details zake.
Tena ninatusiwa.
Na si wewe pia umejua, wewe unaongea tu. Enda Google the name of that children home, iko under whose name. Alafu kuja uni address. Wewe umejua una amenifungulia. Hebu enda uangalie hiyo foundation iko na jina ya nani, utastuka. She's just being used to advertise the thing, ku advertise hiyo, kutafuta msaada ya watoto kukula. She's just being used kutafuta msaada wa chakula kwa watoto. Hivyo tu. Ende waangalie that foundation iko under whose name. What bana, there is registrar of what? Of children homes in Kenya or orphanages. I mean orphanages. Yeye anatumika tu kutafuta chakula na kupeleka mchele, maragwe, mahindi. Sawa. So wewe mimi hata before nilikuwa nafikiria ni yake. Ha? Mimi nikaenda kwa register hizo, it is 540 bob kuangalia. 540 bob.
Kabada is reading something else. So, ile kitu kubwa unafaa ujue ni alekunia. Alekunia kwa Bridges. That is the worst thing. Okay, yeah. Saa zingine guys, John akinisaidia to that magnitude, unamheshimu tu because kila mtu ako na wabaya. Kila mtu ako na wabaya. Sawa sawa? Yeah, unamsaidia tu, unamheshimu tu. So that one alifanya vibaya. Number two,
Guys, follow me kaujan follow.
she tries to maintain a class that is not there. Okay? She tries to maintain a class that is not there. The bar is not there. So whether she's raising the bar, she's lowering, it is not there. She's just a normal TikToker. Any other, like Don King, like Don Gray, like she's raising the bar that is not there. Okay? You can only, salam alaikum salam. You can only raise the bar when you have money. For instance, somebody like Trisha Kali can raise the bar because she can feed herself from the bar she's raising. Nanisikia vizuri? You Jababel, you don't raise the bar and you are being fed. You only raise the bar when you can potentially feed from the bar. Sawa sawa? So that is why TikTokers think that they are celebrities. They are not. They are just known within this platform. Elsewhere, nobody knows them. Sawa sawa? A TikToker is known by TikTokers, full stop. So don't raise the bar when you cannot feed yourself. Okay? Raise the bar when you can feed yourself. Hivyo tu. Because she was doing well before. Lakini ya of late, hii fulani fulani Wajaluo ni wabaya. Takataka yenyewe hata haina maisha, hata tukitoa vitu za Pretty Woman kwa hiyo nyumba, atabaki na nini kwa nyumba? Ha? Mimi mtu aniambia ni tu sitaki kufuata because she's just a worth of that one is not huyu hafai kuaresiwa na binadamu. Na nimenyamazia hapa. Wewe uliza swali yako.
So nilikuwa nataka nikuulize kitu. Unadhani hii content ya watu kukuja kamera in the name of kudinyana kudinyana, do you think it's something wise?
As far as it is paying them, it is very wise. As far as the content it is very, very wise.
So is that the kind?
Don Gray, Don King, you know very well the community is living in.
Yeah. Mbona unga mnan confuse na Don Gray surely?
Hakuna pesa. Okay, Don King or whatever you call yourself. Hakuna pesa.
Munitenga hata Don tu.
Okay, hakuna pesa sahi. So if the content is paying them, well and good. Sawa sawa, well and good. Because when they stop the content, hautawalisha. Nobody will feed them. So let the content feed them themselves.
But before Collo, before these people used to do well even without this content, na bado ilikuwa ina walikuwa wanalipa tap tap, walikuwa wanafanya inalipwa vizuri. This content, it's not even paying them. It's not even worth it. Let me give you an example.
I don't think if the content is not paying them, I don't think.
Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Just give me a minute. Kidogo tu, kidogo tu.
Okay.
Let me use an example of Cindy. Cindy, hata even before King Master, Cindy was doing a very good tap tap and Cindy was really making a lot of money. Hizo kulia zake nini, drama zake tungulu tungulu nini, and people used to enjoy her little little drama, but kuna ujinga ingine imekuja hii sijui ya kukulana kwa live, kusema maneno za ujinga involving men, and then omboka yake ikakuja ikarudi chini kidogo, hata tap tap yake imekuwa different. Ona siku hizi hata Cindy akicheza na Mali Safi tap tap, Mali Safi gets a lot of coins, even more than her. Naona because such things inafanya
Let me tell you something. Let me tell you something you don't know. Okay? I want to pump knowledge into your empty mind. Don, anytime on this platform you show those gifting you that you are living better than them, they will not gift you. I repeat, anytime on this platform you show those gifting you that you are living better than them, they will not gift you. In fact, most of them will be jealous. Sawa sawa. In the case of Cindy, just because you want us to talk about her, she's believing large. Hakuna gifter wa majuu ana own hari ya Kenya. Hakuna, absolutely no one. Hakuna.
Maber. Hakuna gifter wa majuu ana own Harrier Kenya. Hakuna, absolutely no one. No one. So the moment you live large, some of them are jealous because they are human beings. Some,
Remember, Kiki owns a Porsche Cayenne
okay? Some of them, they own a Porsche Cayenne outside there, not in Kenya.
in Kenya, in Kenya, in Kenya.
So some of them, they become bitter, like huyu tunamgift kwa magari zenye hata sisi hatuna. Huyu tunamgift anakuja kuadvertise achievement zake zenye sisi ndio tumemwachia. Unanisikia? So it becomes
Huyu tunamgift amenunua shamba na hata sisi hatujanunua shamba Kenya.
a bone of contention to them. Sawa sawa? Because these gifters are human being too. Si kila. Unfortunately, she's one of those people who wakati wa chai she claims, okay? She claims that niko na hii, niko na hii, niko na hii, niko na hii, but sio content ya wanaume. It is not, don't put it on the men content, because men content is part and parcel of life. For instance, this is not the time Cindy used to do content. Okay? Nao kunyonga alitoka huko. So mimi sahi any content she brings to the table I welcome because ni hali ya kutafuta.
Guys, follow me, follow me guys.
For instance, alitafuta na Don na King Master akapata. Okay? So huenda wewe I make sense kwako kama kwa mtu yote yule, but it is her content. Number two, she has nothing to lose as much as health issues are concerned. She has nothing to lose. She already lost it. Sawa sawa. So sasa hivi you cannot dictate ni who's doing go and advise him.
She already lost it.
Wewe tulia bro. Wewe ulikuwanga kwa live ya Cindy 24/7 wakati alikuwa na King Master. In fact, I used to amka usiku nikienda kukojoa napata uko kwa live yake ukimadvise. Ukimadvise, ukimadvise. Why didn't you take the advice to her? Why are you sending me to advise her at a time when you ought to have advised her long time ago?
I've advised her even in individual capacity so many times, but she hasn't listened. But I've said this, you are more close to Cindy than some of us, even than me. And that's why I said, now that we ndo tunakuona uko close na Cindy. Cindy amesema juzi, Collo hata wewe wangu unaniomba pesa ninakupatia. Unaelewa?
Cindy has never, okay, hold on, let me hold on.
Collo ukitaka kitu, she said that, Collo ukitaka kitu yoyote mimi ninakupatianga.
One thing, hold on.
So that's why
Cindy is one person. Cindy is one person akikutumia one bob, my friend, ataonyesha live. One bob hivi. Cindy is one person akikutumia one bob. Hata sema na mdomo. She will come with an M-Pesa message. You know Cindy very well.
na amesema juzi anakupatianga pesa. She said it.
Yeah, that one was part and parcel of conversation. But ukimpress evidence, hakuna evidence. So hiyo unajua TikTok kuna kitu watu wanasemanga ile tu so lazima pia ujue. Sasa haya. So mambo ya advice, you can go and talk to her because Cindy herself cannot listen to herself. So there's no way she can listen to another interested third party or second party. Sawa sawa. So wachaneni na yeye afanye hizo content zake za wanaume in as much as it is earning her money. In as much as the content is impressing her, wachaneni na yeye. Number two, Cindy has been on this platform for the longest.
And I want
She knows the theatrics she can use kucheza na akili za watu. That is why she can say I'm pregnant and everybody else will believe. She knows. Yesterday she came up with a certain theory that even I mimi kama mokora nilikuwa surprised. But she has been marking those test kits with a red pen or a marker pen. Nani ako na akili kama hiyo? Nani ako na akili kama hiyo? So in as much as we want to use her name, tukubali kwanza Cindy ako na akili.
Collo.
Tukubali tu kwanza Cindy ako na akili. Sawa sawa? That one. Tuanze hapo. In as much as sisi wote tunapenda chai na kadhalika tunamchukia, tukubali kwanza kuna akili. Hiyo tukikubali sasa tutaelewana.
I don't think kama watu wanachukia Cindy. People are just looking out for like on her. Ili people are worried. Then I had some discussion in my platform and there are some two ladies who really had a very, very concrete points and they were really worried. Eh? So nataka kukuuliza, first of all, hata kabla nikuulize, kuna swali kitu umesema ati like una legend kama Cindy hakuwa pregnant ni kama kutoa mtoto. So which means she was never pregnant.
Nikuulize. Let me ask
Huyu ni wa ndani, huyu anajua.
you, is she? The issue of the pregnancy shenanigan came at a time when most of ladies are ovulating. Sawa sawa. So, yeye kutuonyesha damu kwa live. How sure are you hiyo haikuwa period?
Oh, okay.
Ah, nakuuliza tu.
Yeah, it might be, by the way, it might be.
She amekuwa kwa hii platform. She has been here for the longest on this platform. She knows all the loopholes. She knows how to play what we call the reverse psychology. Hata hiyo inaweza kuwa tomato sauce ameweka kwa hiyo kitu. Si tomato sauce anamwaga hapo. Hata mimi kuna tomato sauce imeshikana hivyo. She gives you what you want to see. That is why I used to say, na mimi hata nasemanga, Cindy is street smart. She's very smart. She knows all the survival tactics. Hiyo hata ni tomato sauce alimwaga hapo. Who knows? Because we were not there. We were not there to substantiate. So msianze kusema oh, Cindy ni mjinga. Sio mjinga. Wana hakuna mtu mjinga. She has done what some of us hatujafanya. Na hiyo ujinga yake. So hatuwezi sema ati yo ni mjinga, pana. Number two, yeye sio fala. Most of you say that, oh, Collo, mbona napea Cindy mwanaume? There is no any point on earth I've ever given Cindy mwanaume. Cindy is 25 years old, for the record. Okay? Therefore, she has the capacity to reason. The same man has the capacity to reason. Hiyo mabe. Yeah. So there's nothing.
But Collo,
Yeah, wanaume wanamtumia. Maybe ni yeye anawatumia. It can be the other way around. Ni yeye anatumia wanaume.
I think, okay, I'll say something before, but kitu nilikuwa nataka kukuuliza, kuna swali nimeepuka. Let me pick it from the comment section some 5-10 minutes ago before I get to where I wanted to go to. Will you love to have a sister like Cindy?
Well, should that be my sister's life? At an early stages, I wouldn't want to. But now, under worst case scenario, akishajikubali, then who am I to control what she does? Because at the end of the day, there are characters in people you can never control. For instance, if your own brother he is a madman in the market, you wouldn't be hating on him because he's a madman. Either he chose to be a madman willingly or it happened coincidentally. Sawa sawa? Eh. So if it is working for her, if that is the content she has chosen, then I will definitely say yes. Look at how she used King Master, for instance. It only takes a smart woman to do so.
No, we cannot say that Cindy used King Master. Between King Master and Cindy, who's older?
It is not about the age. Now you are going to It is not about
Listen. No, there's somewhere I was going to. Let us remove this analogy that Cindy used King Master. King Master is a grown-ass man and King Master is a man. Collo, number one thing that I've told many people and even King Master himself, I had a phone call conversation with him. Never ever accept to go stay in a woman's house. Unaelewa? Never. Ingekuwa no, as much as utakuja kuignore his story, but wewe nisikize, never ever. That is the rule number one tunakuanga nayo kwa men's conference. We say kubali, maybe visiting is okay. Never accept to go stay in a woman's house if it is not your house. Unaelewa? So King Master alikuja akafail in the first place. Tusiseme sijui Cindy alimtumia, alikubali hiyo mchezo ya Cindy. Unaona? If Cindy was in King Master's house, tungesema yenyewe Cindy alitumia King Master. But this was just a dunderhead man who is so hopeless with life. Alikuwa ameenda kutafuta shelter, alikuwa ameenda kutafuta shelter kwa nyumba ya Cindy.
Can I Can I ask you something?
And all this happened in the name of kutafuta shelter. So hii tusiseme sijui Cindy alitumia King Master. No.
Can I ask you something? Where else did you expect King Master to go?
Kolo, King Master na kwao. Mimi maisha ikinilemea sahi sina mbele wala nyuma. I will go to my mother's home. Madhangu alidai kama ashajenga boma, alikuwa na boma yake. Ama niende kwetu Nyakach.
Number two.
Huko na kwenyu maisha ikikuchapa hapa, maisha ikikuchapa mbele nyuma una mali, utarudi huko Ugenya.
Number two, kupanda kwa guest ya Cindy during that time. Why didn't you inform the so-called characters about it?
I have. I've told you I have. I've got evidence about that. I've talked to both characters, not on live, even on phone. Ni network ya Kolo ama ni yangu?
Hold on, someone.
Eh? Oh, ni ya Kolo.
Hold on. Hata siku.
Guys, kama hujanifollow, just make sure umenifollow right now. I want to bring a very sensitive question to Kolo next. Very sensitive one. Kama hujanifollow, make sure umenifollow. Guys, hatuwezi sema ati Cindy alitumia King Master. That one I will always disagree. That is a grown-ass man who just decided to go seek shelter kwa nyumba ya mwanamke. Where is King Master right now? Mbona King
Mnanisikia sasa? I don't understand why nilikuwa na hang. Sijui mbona nilikuwa na hang. Mnanisikia? Sijui kwa nini. Hebu ambieni Don nimerudi hapa. Don who used to be kwa Queen Cindy. Don alikuwa kwa live ya Cindy 24/7 akitafuta viewers na followers. Sasa hii anakuja kuruka ati Cindy is a bad girl. Sijui takataka. Yeye ndiye alikuwa anapanda kwa kina Don, kwa kina King Master the whole day. Alikuwa wapi? Why is he now putting a blame? Hata ni kitu kifanyika. Heri hata ni Don ndio mtu alikuwa anashinda kwa King Master family. Alikuwa anashinda kwa Master usiku wa manane, nalala naamka napata kwa live. Nalala naamka napata kuna Cindy live na King Master. Sasa ana change tune aje? What is he saying? Pretty man, how are you, mama? Hebu nitumie manigan mbili. Mimi ni mtu, mimi nikiwa na Cindy akifanya makosa mimi nasemanga. That is why they block me and block me. Kila mtu ananiblock na ananiblock. Sasa hii Kawira ameniblock, nimemwambia nini? Alikulia kwa sahani yenye ilimlisha. Si ameniblock. Nikimwambia ati Pretty Woman alimsaidia na akakuja kutusi Pretty Woman. Mtu afanyangi hivyo. Sasa ameniblock akashuka. Kama hajani block. Mtu wa kuni kwa sahani yenye imekulisha, it is the worst thing. Thank you, Pretty Woman. Mtu afanyangi hivyo. Si nimemwambia akashuka. Mimi naambianga mtu ukweli. Sawa sawa. Mimi naye naambianga, mimi ukipenda kuniblock ni block, shauri yako. Mimi naambianga mtu ukweli. Don King time alikuwa anataka followers. Yeye Peter Kioi na Ralph Muli na Berry Black. Thousand people watching wanapanda. Sasa sahi anageuka Cindy aje? Kwani anataka Cindy? Walikuwa wanashinda usiku wa manane, washatuma guest.
Watu 7000 washatuma guess. What I can say, me, what I can tell you, King Master, what I can tell you, Cindy, what I can tell you. Nikakuja nikwambia hao wanaume ni wajinga. Mimi najua hiyo content, hata labda nimeandika hiyo script. Hao ni wajinga. Si walionekana wajinga mwishowe? Kama si kusema, I used to tell you comment section, hao wanaume ni wajinga. Hawajui hata nimeandika hiyo script ni script. Mimi sipendangi watu wa double standards. Don, network yangu ni mbaya. Sema sasa.
Haujalipa wifi kwani?
Sijalipa wifi, sina pesa guys. Sina pesa Don. Wifi yangu ni 4000, sijalipa. Natumia data.
Hey, unatumia wifi ya 4000. Hey.
Hata nime downgrade, nilikuwa lipa wifi 6000, 6500.
Anyway. Okay.
Unajua kuna kazi nafanyanga ya uwizi inataka very strong internet. Ndio maana natumia hiyo.
Okay. Hey, kwa leo mnasikia vizuri Nairobi. Kumbe nyinyi ndio wenye Nairobi manze.
Wifi kusikia sasa kulipa wifi ya 4000 ni kusikia vizuri wapi?
Sisi hata sijui tunalipa wifi pesa ngapi? Is it 500 ama?
No, wifi ni wifi tu. Hata ukilipa 1000 iko sawa. Hata 2000 iko sawa. Hata wifi ni wifi tu. As in, it is the same service you receive. The only difference is the package. Lizzy, thank you so much.
Anyway, that's okay. Anyway, that's okay. Back to the topic and tulikuwa tunafanya. Nilikwambia tusiseme ati sijui Cindy alitumia King Master. Hiyo tutakuwa tuna enable bado tuna enable weaklings and lazy men like King. Unaelewa? Wanadamu especially kama sisi wanaume inafaa tujitume, unaelewa? So if Cindy was in King Master's house and she was behaving like that, tungesema alitumia King Master. Unaona? So King Master was looking for shelter and like I've said, kila mtu apart from maybe wale wenye hata wale street kids maybe kama kuna wenye wajua walizaliwa wapi, kila mtu ama
Unazima. Wacha basi kwa mimi siku najua iko open. Sasa unataka ku
a huge majority of people wako na makwao. So King Master may decide to the kind of life ame ni hivyo tu, anataka tu kusapotiwa. You will never change that. That's how it will always be unless kuna ile siku atakuja kukaa ajue wenyewe hii maisha ime cause hebu Kolo sasa, wacha nikwambie, the moment these women will run away, the moment ona Fafa Waingishi, where is he now? So I even told him juzi, nilimwambia take advantage of this moment, eka hizi pesa, chukua, unaweka, una save, una save and open something big, anza biashara. Wapi? Anyway, hiyo imeisha. Kitu nilikuwa nataka kukuuliza tena, you are a parent, sisi sote ni wazazi, ni vizuri uko na mtoto, niko na watoi. Do you feel these things that is happening to Cindy or these things that Cindy are doing, are they really healthy? Are they really, really healthy for her child, both mentally and psychologically? Ongea kama mzazi, usiongee kama Kolo.
First of all, if she's seeing them healthy, then I have no doubt to say they are not healthy. Because at the end of the day, whether they are healthy, she will still be.
Shemeji, hi.
Shemeji anapika, wacha.
Hi.
Hi. Are you good?
Yes, I am.
Patie huyu jamaa ugali ndogo leo.
Yet. So, nimekaa swali mbili. So, whether or not they're healthy, we all know they're not healthy. We all know they're not healthy. But at the end of the day, we have to support because it is her life, she has chosen it.
Kolo, do you know that if Cindy was in these European countries or maybe America and stuff like that, unajua angekuwa shanyang'anywa mtoto. So that is why she's in Kenya now. Do you know it is our responsibility, your responsibility, to make sure that child is saved? Not saved in terms of taking away from Cindy, but trying to advise Cindy that what she's doing is not healthy for her son. Have you even for one moment or any single day, because we've seen with Cindy many times, have you ever taken your time, even for a minute, to tell Cindy the things that you're doing? Because you've admitted here, like as parents, these things is not good. Umesema, but ushaimwambia that Cindy, hizi vitu sio mzuri kwa watoto? Because me, I've told her.
I, as a person, I am struggling with my own parental responsibilities. So I cannot poke my nose into other parents' responsibilities. Let him feed the child what she want to feed the child. If she want to feed the child such content, so be it. If she want to change her content, so be it. If she want to, and so forth. They can even collaborate with the child.
They can collaborate with their child, really?
No, it is Don King. We are living in a society where you let somebody do what he or she wants to do.
Kolo,
Because it is unfortunate we are talking about Cindy.
let me take you.
You can do inaniuma. She cannot listen to whatever advice, bwana. Hawezi sikia. So we are wasting time. She's a grown time. She's a grown mafia, mle mtoto mafi. Akitaka kumwonyesha kuma, mwonyeshe kuma. Kwani mara ngapi nyinyi mnaongelea Cindy for the people. She's a grown up. Akitaka kuonyesha mtoto ndio kuma, muonyeshe. Ni nini mnaniambia? She's a grown up. What? She's a grown up. She's a grown up. Wewe unadhani huyu mtoto ameona nini? Why are you concerned about the child? Hakuna advice utamwambia sikia hata uende. She's a grown up. She's a grown up.
Guys, kama huja ni follow, ni follow. Follow me kama huja ni follow.
She's a grown up. Hata upige matiti kwa kuta.
It is
He is a grown up because at the end of the day we all know the content is dirty. But then what do we do about it? Nothing. Tutafanya nini kuhusu content yake? Wewe ulikuwa kwa account yake most often. Advice gani ulimpea? Uonge? Hakuna. Hakuna.
I can tell you a number of advices I've given Cindy, even in written form, recorded phone conversations. I have it here.
Don King.
I've advised her.
Don King. As far as you are responsible to your own family and your own children, that is enough. Don't extrapolate your responsibility to places where the
Let me take you back. I want to take you back kidogo. Kolo, you know kids grow. We are still children to even our parents. Unaelewa?
Nikuulize Don.
We listen.
Nyamaza kwanza. Listen, we also listen. Don, Cindy is very smart upstairs. Don't you think she knows what you are saying? Kwani hajui hizi vitu zitadhuru mtoto? How will the child be disturbed by the life of a parent? I'm asking, wacha nikuulize a very lame question. Mzazi, mtoto atahuzunishwa ama atasumbuliwa na maisha ya mzazi aje? When you grow up, you establish your own life or you focus on your parents' life.
Thing called psychological traumas.
Magonge. If psychological Magonge. If psychological traumas are there, some of us, we agree with some very toxic parents that we could have been psychologically traumatized, but we are not. When you grow up, you focus on your life or you focus on babangu alikuwa anaishi aje, alikuwa anafanya nini, mama yangu alikuwa anafanya nini, alikuwa anaishi wapi. You focus.
Have you heard the study, the statistics of today, especially right now? So many children do commit suicide courtesy of psychological traumas at a young.
Thika Road, Waiyaki Way, Jogoo Road, Kangundo Road, now we all roads. He will not listen. So the truth is, we all know that in a way or another, mtoto atakuwa affected. We know. In a way or another, we know that, okay? Unfortunately, who are we talking about? Who are we talking about? We're talking about a person who cannot listen.
So today nikikupata kwa barabara umegongwa na gari na umeumia to an extent karibu na fariki, na ninakujua, nitakupita niendelee tu penye ninaenda. Will I not stop to help you?
You used to go to shenanigans na people. You ought to have taken them there. You ought to have took them there at least for the purpose of advice. So you are here telling me thing as if I'm a character.
That's why
Fanya aje?
personally I've
Cindy hawezi sikia maneno. Pigia Cindy ama mwandikie paragraph. Sit down, type a document, okay? Put it in a PDF format, then post it kwa article, WhatsApp page. Asomange day by day. Okay? Because at the end of the day, we are talking about somebody who hatajali. You know Cindy very well. I have no issues with that content. Ni content amechagua. Sasa mbona tumpige vita? If she want to walk around with men, so be it. If she want to walk out, mlikuwa mnapanda live na yeye. Saa hii unakuja hapo kujifanya kimenyi. Na mlikuwa mnapanda live na yeye. Unajifanya hapa kimenyi, wewe na Berry Black na Peter Kioi na Raf Muli. Mlikuwa kwa live ya Cindy every night, every particular night mkitafuta followers. So saa hii mko hapa na Cindy yenyewe ni content. Akifungua live nyinyi wote mnakimbia kwake. Akianza kulia kila mtu anakimbia kwake. Herself is a moving content. Herself is a moving, she's a movement. Akifungua live tu aanze kulia kila mtu atakuwa kwake na 10,000. Saa zingine hata hakuna kitu analia. Mtaka up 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 up, mna up mpaka script zenye mimi ndo nimeandika. Mnang'ang'ana up up, mna na up, unaenda wapi? Mna ma advice mingi, at the end of the day unakuja kwanza hapa. Hatukatai Donna na make sense, watoto watakuwa affected, but who? Mna advice nani? Cindy. Hawezi Cindy. Hawezi kama yeye mwenyewe anawaambia hataki advice yenu. Why are we minding her business? Mbona tuna mind? Why are we minding Cindy's business? Walikuwa wanapanda huko, guys, follow me, follow me, follow me, follow me. You ought to have given up the advice to her. Hey. Wachani na Cindy bwana, let Cindy be. Wakipenda kufanya, wacha afanye vitu napenda kufanya. Sio mtoto. Mtu anaweza enda kununua Harrier ni mtoto. Mtu anaweza simama kwa yard, nataka Harrier KDT, ni mtoto. Mtu anaweza enda kununua Harrier ni mtoto. Hiyo just takangi, wachani na Cindy bwana. Leave Cindy alone. Wacheni afanye content yake, akipenda kuleta mtu mwingine leo alete. Because hii TikTok bila Cindy watu wataboeka. Watu wataboeka. Watu wataboeka. Watu wataboeka. Akishaleta mwanaume kwa nyumba mtakuwa 50,000 watching kwa live yenu. Akishaleta mwanaume kwa nyumba mtakuwa 10,000 watching. Mbona mmadvising? So after all these things go south, then you come here to advise me. Wachaneni na Cindy aishi. Wacha apige ngono zake, ahare na mwana wake afanye nini? She is a movement herself. Sawa sawa, eh. She's a movement. Live ya Cindy anafanya content zake bila kudiscuss watu. Sisi watu wa chai we always here because of tea. Malisafi akifungua live anasengenya wengine, ndio maana watu wanamfollow juu ya kusengenya wengine. Cindy asengenyangi wengine. Content yake itself is selling. Utapata 7,000 people watching Cindy mwenye asengenyi mwingine na watu 1,000 watching Malisafi mwenye anasengenya sijui Pretty, Mary Pretty. Mnanielewa? Tracksuit ziko. So mwache double, wacheni na Cindy bwana. Kama mtoto wake atakuwa trauma sai, shauri yenu, kwani ni biashara yenu aje? Maisha ni ngumu. Ile maisha anaishi ni ngumu. Cindy akianza kulia live atazumiwa na TikTok wote. Nani atazoom Malisafi? Akizoom Malisafi. Ha? Cindy akifungua live atazumiwa na TikTok. Malisafi naye anaweza mzoom. Shakes panda hapa juu. Oh, nimekohost. Sawa Shakes. Namba iko kwa bio. Kuja nini? Enda WhatsApp nikupe. Guys, tracks ziko available, t-shirt ziko, t-shirt ni 1000. Wale mzigo zao ziko hapa. Kama mzigo yao iko hapo ungojee. Okay? Mpaka delivery ni kesho. Today I'm very tired bwana. Delivery ni kesho. Okay? Hao wote ni watu wa jana. T-shirts ziko hapa ya white, t-shirt ziko hapa ya red. Okay? T-shirt ni 1000. Sawa sawa. T-shirt ziko hapa ya black. Ziko t-shirt ziko hapa mpaka ya green. Sawa sawa. Za watoto ziko na kadhalika na kadhalika. Okay? 1000 each. Tracksuit mzima pia iko. Hii ni trouser. Trouser ni 500. Trouser is available in black and red only. Okay? Alafu jacket ziko. Jacket kuna ya white, black na red pia. Kuna Jamaican tracksuit available.
Kuna Brazil tracksuit available. Yako ziko yako kitu ijapatikana ni dress ya twins. Hata nilikuwa WhatsApp, haikukuja message ili deliver. Hebu check WhatsApp. Awino si pa idhnade. Tracksuit ya watoto ndio haijapa nini? Hizo mbili, I mean, no tracksuit dresses hizo za pairs za nini? Maybe we can change the dress, what do you think? Niko na two piece hapa naweza patia huyu mtoto avae. Hii two piece na mabanga. Okay. Ile two piece nikuonyesha ile siku. I love this two piece. Inakaa poa.
Back.
Watafute dresses unataka size.
Mnanisikiza? Sorry, I was on a phone.
Okay, naweza mpea ikuwe refu, dress ikuwe fupi, dress ikuwe.
Unanisikiza?
Alafu umejua dresses sijui wataki mgongo wazi, wengine sijui kwaje.
Guys, munifollow, wenye hawajanifollow munifollow.
Fitting a dress for them is very difficult. So maybe two piece short na t-shirt juu hizi two. Hiyo iko sawa.
So,
Haya.
Collo, from the conversation we've had, I think umesema you don't care about Cindy's child, kama anaweza fanya Cindy anaweza fanya content na mtoto wake nini nini, but as a parent that shouldn't be coming from you. And I want to take you back, eh? You know kids do grow. We kama uko na mtoto, mtoto si wako peke yako, mtoto ni wa community. Shida inaweza pata mtoto wako uko nje, people will come through and help your child in your absence. Baadaye ndo kuja kuwa informed, tulipata mtoto anapitia hii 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 na hii hii na hii. For example, wewe ulipata shida hapa juzi, we came through tukakusaidia kama familia yako wakakuja wakakuchipia baadaye.
Shida ma content. Shida ma content.
Wacha tu nimalize, wacha tu nimalize. So me personally, you've asked me what have I done, na kuanga napanda, nimekuanga nikipanda huko ni I've told you I've advised Cindy on a personal level.
So what do you want me to do?
Tukiongea kitu nilikuwa nataka ufanye, nilikuwa nauliza kama umefanya, because kwa hii platform mtu mwenye ako so close, wenye tunajua ako so close na Cindy ni wewe, because tunakuona na yeye most often mnakutana, based on even the things she said juzi. That's why I've asked you, have you ever taken your time to tell Cindy what you are doing is not healthy for your child, or even just advise her stop this? But wewe tunakuona ni kama wewe ndio plug wake wa machali, unaona? Oh, si ndio huyu sijui nini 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 tu. King Master tulikuona you are involved jana juzi, tumekuona uko involved kwa Jolista and we were like, ai, Kolosi advice tata, cause Kola advice them at least to take a different turn, unaona?
Okay, so what do you want me to do? Ni advice, right?
Yeah, advised her as a sister, cause that's your sister from the other mother.
So kama wewe na hiyo kierere yako hapo sikia, mimi ndo tanisikia.
Sasa labda mimi siko close na yeye sana. Sasa mjue we ndo plug.
A prophet is never welcome in their own hometown. A prophet is never welcome in their own hometown.
Eh?
Rafiki yako hawezi kuadvise usikia, utaona ni ufala. A prophet has never been welcome in his own hometown. So no matter the quality of advice I give her, it will not help. Thank you.
Okay. But have you ever benefited from these dramas yenye Cindy anafanya financially?
Yes, they pay me 10,000 per drama. Yeah.
Haya. Sasa hii ya Jolista pia ulikuwa unaenda kulipa kwani?
No, nilipa 7,000.
Haya.
Nonsense. Mwanaume mkubwa una akili. Ha? Wewe uko hapo kudespise mwanamke mwenzako umeacha huko anauza chips kwa barabara. Wewe uko hapo kudiscuss another woman. Umbwa. Tafuta maisha ufanye, toka kwa gari ghasia. Wewe uko hapo yeye ni advice. Wewe ukitafuta followers ungemadvise taka taka. Kichwa kama ya ndizi. Wewe si wewe muadvise. Mwanamke mwenzako umetupa kwa barabara anauza chips na samaki. Wewe uko hapo advising another women. Tofauti yako na mafia kuna? Because you are a waste product. In wewe bibi yako Magi Kiangogi. Magi Kiangogi. Hizi nini by the way? What is wrong with this one? Guys, kitu na nyuma ni Don alikuwa anapanda kwa Cindy 24/7. Huwezi kosa Don kwa live ya Cindy. Sange mo advice. Sange mo advice. Sasa I don't know, ama I don't know. Why is she bitter with Cindy? Why is Don Gray bitter with Don King bitter with Cindy? Enda kwa live ya Cindy. Akifungua live enda. Mwambie wewe, Mimi kama flower girl nataka kuadvise. Enda. Wewe hujui mtoto wako wako wapi? You are concerned with another woman's child. Hujui wako wako wapi? Hii ni maisha gani mnaleta hapa TikTok? Unakuja kunipima akili na followers. Mimi hawezi nipima akili. Wewe mwenyewe hujui mtoto wako wako wapi? Mtoto wa Cindy, mtoto wa Cindy. Wewe umesikia mtoto wa Cindy akicomplain? Umesikia mtoto akicomplain pale? Ni mama yake anafanya content baya, umesikia? Umesikia mtoto wa Cindy akicomplain pale? Wewe una complain kama nani? Wachaneni na Cindy. Najua Cindy inaumaumanga sana. Cindy ataishi kwa umma. Sawa sawa. Yeah. If you feel that I'm a friend to her, also be a friend to her. Mimi tangu niingie TikTok, Cindy ameishi kuwa rafiki yangu. Tangu niingie TikTok last year January date 1. Nikiwa mgeni TikTok. Cindy amekuwa rafiki yangu mpaka leo. After meeting Evans, I met Cindy. Mpaka leo. Amenitusi, that is why sijai tusi Cindy. Nakujanga hapa na mwanalyze, sijai mtusi because I don't see. Kama si rafiki yako, enda kwake umtafute. Mbona uko hapo unataka kunipigisha? You are here to get words of my, so do you think that was Cindy ako sawa? What nonsensical question is that? Mlio shamba kununua gari. Wacha nikublock hapa. Mama yako anaishi center, unaongelea mama za shamba. Enda utoe mama yako kwa center umbwa hii. Wewe mama yako bado anaishi kwa center, unaongelea wenye wako na shamba. Hata huna aibu. Mama yako anaishi kwa center, you are addressing somebody who has a land. Shit walk. Toka hapa. Enda huko ukatoe mama yako kwa center. Sawa, sawa guys. So wachani na maisha ya Cindy. Cindy, mtu alikuwa live kwa kamera akinyonga kuma wazi. Wewe unataka kumadvise nini? Unataka kumadvise nini? Mtu alikuwa ananyonga live mbele ya watu hivi, kuma wazi hivi. What do you want to tell that person? I'm asking you, what do you want to tell that person? Wachani na Cindy, mimi sitaki ujinga, acheni Cindy kabisa. Mtu alikuwa live kwa kamera ya nyonga na watu 15,000 watching. Wewe unataka kumwambia nini? Ndio wacha yangu. Wachaneni na Cindy afanye content yake. Sawa, kama ni Harrier inauma, endeni mnunue Harrier. Ali Service alichukua yake na loan. Enda pia wewe uchukue yako na loan na uendeshe. Kuna mtu atakuuliza. Mimi na wewe umekaa vibaya aje. Si pia Malisafi alichukua na loan na amenyamazia. Wewe mbona auoni Malisafi akichamba gari ya Cindy? Because he is in the same mess. Malisafi angekuwa amenunua gari ya kuna kale kademio kake. Hatungepumua TikTok. Hatungepumua. Angetusi Cindy asubuhi na jioni mpaka kesho kutwa. Mpaka kesho kutwa. Unfortunately, he is in the same mess. Kama ile Vitz Malisafi alitusi nayo Cindy the whole year miaka how many times? Wale wanakumbuka last year. Malisafi alitusi Cindy, amenunua gari, hana pesa, maintaining a car is not cheap. Sijui kiangango. Yeah. Yeah. So sahi ako in the same mess. Hata yeye amechukua loan. Kwa shida imemkubana hivi. Amefu. Don King, peleka advice huko. Sawa, mimi sina ubaya na wewe lakini peleka advice huko. Walikuwa kwa live ya guys, mnakumbukanga nikiwa live siku nikamwambia guys, hao wanaume wanafanya nini kwa Cindy? Kama ni followers, wanapeleka wapi? TikTok uko na 1 million followers na wanakuwatch na 10 people. Look at people like Kalausi or Ritual. Ule Ritual wa dunia duara. Ritual hawezi fungua live na watu 100. Ako na watu 10, 15, 20, 5, 20 na kuna how many followers? Almost 1 million. So it is nothing about followers on TikTok. Kwani hii account kuna followers ngapi? Na ni pseudo. Na nikifunga hata nifungue live sasa bora tu mnione kwa kamera mtakuja hapa. So it is not about the followers. Don't watch na followers, hazitakusaidia. Mbona dunia Samira, okay. Wacha nikudinye. Acha nikudinye, sawa? Ukitaja tu bibi yangu hivi, enda ukaoshe kuma, alafu upatie baba yako alambe umbwa. Imeiva? Chakula imeiva. Hawi yako wapi?
Aoshe kuma pe babake alambe. The moment you mention my wife, that is it. Me guys, wacheni na Liz kabisa. Sawa. Yeah. Kulo nimefutwa kazi. Jifanye mwendo wazimu, utoe nguo kwa kazi. Toa nguo na upige nduru, watakuajiri immediately. Okay? Toa nguo. Toa nguo. Alafu pige nduru hapo. Watakuandika kazi. I swear. Watakuandika kazi. Sisi watawana maisha, tunakula tu vitu tumepata. Toa tu nguo alafu upige matiti kwa ukuta. Watakuandika kazi haraka. Haya, wajaona mwendo wazimu. They will employ you very fast. Okay? Nipandishe nipate followers. Enda kwa Boytel. Hakuna rose umetuma hata hapa wewe unataka guys, kwanza leo unacheza game kwanza usiku team Ajusa. Mimi ni team Ajusa. Malisafi amesema ati wenye wananigift ni majusa. Sisi ni team Ajusa. From today tunacheza followers. Tunacheza match. Sawa, tunacheza matches from today. Usiku na mchana. Kama Malisafi tap tap na kuna saloon na kina kinyozi akona nini, mbona mimi ni tap tap? We want to tap tap mpaka wastuke. Naitwa Collins Tap Tap Mondi. Ngoja kwanza. Takuwa nakula nikishakula team Ajusa tunaingia kwa kamera. Malisafi amenitusi, amesema ati wenye wananigift ni majusa.
Unakuanga aje?
Uonge shida. TikTok itafikiria navuta bangi juu hii moshi. Unajua hawa ni wajinga. We bwana, TikTok itafikiria navuta bangi. Kutoka hapa. Haya. Kwa hiyo mimi nashanganga mbona uchapi mboka kuanzia leo. Okay? Yeah. Si, Malisafi amenitusi. Ati wenye unanigift ni majusa. Juu nimemwambia ukweli ati mimi huwa tap tap na nafanya vitu wanafanya. Akaniambia ati mimi ni mwizi. Hata nimewacha uwizi. What do you do for a living? I tap tap. Hujana, kwani Jams are not aware nakula? Jams are not aware that I'm eating. Unajua watasema ndio mbona nakula kwa kamera na mtu ameshinda njaa. Kama ameshinda njaa hapo inua mkono. Omba hata God bless this food before I take it. No. God bless this food that I've already taken in Jesus' name, amen. Nani?
Maina.
Kwa mimi najua nitakusupport. Nashukuru mazi, nashukuru. Nashukuru lakini tusiuziwe uoga guys.
Baba.
Ni aje? Wewe kijana. Nyinyi ndio mnalala na wasichana wadogo hapa nje, si ndio? Okay. Ngoja nitafute pipe nimalize kukula. Mlikaa police station siku ngapi?
Kuanzia Friday.
Kuanzia Friday.
Eh.
Oh, sasa ndio mmekuja kwa OCPD.
Baba, nilienda huko nikaongea na mtu akaniambia wanahitaji naweza enda huko naweza jifundisha anytime, lakini shida ni moja, lazima nishone hadi overall.
So Maina tujenasha ndio kuja tu peke yangu. Mbona kuuliza wapi kwanza? Kunituma wapi?
Pale kuko pale kwa ule mzee pale chini.
Overall si pesa mingi. Kushona overall itakuwa tu size yake itakuwa hadi so 8.
Pale kwa ule mzee. Si unajua penye ulikuwa unaishi hapo chini.
Majenga. Nenda kule ulijua. Ngoja bahari yako live dudu.
Chini.
Aya, sawa, tutaongea baadaye. Don amesema hauna maisha na anashinda kwa gari. Na anashinda kwa gari.
Yet. Kwanza nilikuwa dhani ni gari ya maana. Mimi nilikuwa dhani Don Ken anakuwa na gari ya maana. Ile siku aliniona yet bana. Hii TikTok ni hewa watu wanauziwa. Be pilipili by the way.
Tushaanza kukula.
Mmoja na shida mbona chakula islap. Rushie tu. Kwa hiyo asante sana bana. Nilikuwa na shida mbona hii food slap.
Oh, mtu amekwambia huku
Ndio mjua na shida mbona slap. Kumbe pilipili.
mwenye amemwambia
Liverpool na Chelsea. Ya ile game mchezo na Murang'a ile Liverpool.
ana adabu.
Mbona ni
Bas.
Mimi Maina, mtakula nini? Mtakula nini? Na mimi nishamaliza.
Sana slap.
Naona ingali goalkeeper. Ingia.
Leo na sote maisha. Enda wa advice mali safi hivyo.
Si goalkeeper.
Weka light kwa TV.
Enda mimi mali safi hivyo usikie mimi nitakujibu.
Nipe niweke.
Iko hadi si hadi PS.
Ni mura mura.
PS.
Na Shabana mambo.
Tulicheza. Tulicheza ni kufinya tu sana.
Nikome.
Si ile game fulani tulicheza nayo inaitwa hiyo timu. Msachia. Huko
Brian mambo ati wewe ndio demu yako.
Brian.
Sawa.
Ndio Brian Sam.
Rose ni Maina.
Huyu demu alikuwa wako.
Ah ah. Si ni ile tumetoka tulienda hivyo sawa kwanza. Tukaenda kwa nani ule anti ya Maina huko.
Huyu demu alijua kwako?
Alikuja na alileta na rafiki yake. Sasa rafiki yake
Rafiki yake alijua kwako?
sana nijua. Na najua gani pale tunakuanga.
Mlidinyana?
Ah ah. Sasa ni yaani sisi walitoka tutafuta za sapa. Sasa nilikuwa saa 5 hizi kwa sababu na pia mimi sijifunza kunini ati kwa kusaidia mtu. Tukasaidiana.
Huo si mtu wa kwanza hata amesaidia. Sasa kufunza zingine hapo Kiambu pia. Akawaibia.
So nyinyi nyumba yenu ni ya kusaidia mtu yote anataka usaidizi. Oh, ni children home?
Mm-mm. Zetu hizi
Ni children home, si ndio? Mnachukua msichana mtu mnaweka kwa nyumba siku 3. Na mama yake ajue kwa wapi? Si ndio?
Inataka kubeba pia.
Sawa sawa. Nyinyi vijana wadogo lakini sawa ng'ang'aneni. Lakini uking'ang'ana bora ujue
Hadi tulisema tu tutaisaidia mtu tena.
si kusaidia mtu.
Mm.
Hii chochote unafanya hii Kenya usiwahi land kwa mkono ya askari.
Mm.
Umesikia? Yeah. In other word, wachana na vitu zenye unajua itakuwa kwa ngori, achana nazo. Heri ulale njaa kuliko kwenda kuibia mtu. Sawa sawa?
Mm.
Yeah. Unaweza shikwa juu ya kuiba umeme ya so ama kuiba gasi ya 2000 na uwekwe in industrial area mwezi 7. Unanisikia?
Mm.
Yeah. Anything itakuwa kwa wizi wachana nayo. Kama hakuna pesa nitafute ama utafute mama huyu huko.
Chukua na bahati.
Hiyo ni mabaya. Yeah. Hizo ni aibu.
Shiko.
Chochote itakuland kwa mkono ya askari achana nayo.
Kablada
Hao si ndugu zako. Askari can be your father but kwa station anakuruka.
Kuna blada moja niliona kwa kichwa.
Eh.
Yenda kabloski.
Haya.
Yenda katu blada jo iseni kila lishai itaanguka izima.
Hiyo ilikuwa kesi kubwa sana, niliona mnacheka tu huko. Hiyo ilikuwa kesi kubwa sana.
Ndio haiwezi kusaidia.
Sawa sawa.
Mm.
That one, hao wazazi wangekuwa na pesa ndio hawana. Wangekuwa na pesa wangefinyilia sana na mngeenda kabisa.
Mbona?
Because msichana mwenyewe ni underage.
Alafu ule polisi alisema, we tulikuja tukaulizwa miaka tukasema, we akasema ako 17. Mimi nikasema niko 15, wakasema hizi andikia hiyo kesi.
Stima imekatika.
Huyo msichana hata angekuwa 18 years old, mama yake anaenda kudanganya kwa 17.
Imekatika.
Alidanganya.
Kesi yoyote ya msichana wachana nayo. Unanisikia?
Mm.
Haya, nyinyi mnacheza, nyinyi Wewe nadhani ndio nikuwe mzee hivi nimepitia nini? Kesi yote ya msichana wachana nayo msichana wewe bado wanyia hata boro zenu hazisimami, tulieni. Sawa, tulieni kwanza. Juu mtashikwa juu ya ufala. Utaweka msichana kwanza, siku hizi wasichana wamegrow, mtu wa 15 years anakaa mama. Wewe unamkatia ukifikiria ni msichana mdogo. Unamkatia ukifikiria ni msichana mdogo. Ukifikiria ni msichana mkubwa. Unamweka kwa nyumba mama yake amefika na askari. Unaenda za Solaria. Siku hizi wamegrow, wamekula GMO hizi chakula. Unapata dema kwa 19 years na anakaa 47.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.